السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, katika suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto, Sisi tunamwomba Rabbi atakabalie siamu zetu na atuongoze wake zetu na watoto wetu na sisi wenyewe, na aturejeshee misimu ya kheri kama hii, ahwaman adida wa sinina madida, miaka na miaka tukiwa wazima na afya kuweza kutekeleza, na atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikhwatal iman, bado tunaendelea na tafsiri yetu ya surati Tauba, na jana tulichukua aya 100 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya hii anasema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Aya hii tukatoa masail karibia manne. La mwanzo tulisema kwamba kiraa ambacho kwamba alikuwa kikisoma Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, aya hii inaonesha kwamba makundi kwake yeye ufahamu wake yalikuwa ni mawili tu, kundi la Muhajirina na kundi la Ansar. Hakuna kundi jingine kwa mujibu wa kisomo cha Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Na ndio maana mwenyewe alikuwa akisema ma kunna nara illa anna rufi'na rif'a la yanaluha ahad. Tulikuwa sisi Muhajirin na Ansar, kwa kupitia aya hii tulikuwa twajiona kwamba tumeinuliwa nafasi kubwa ambayo kwamba hamna atakayeweza kuifikia. Lakini alipokuja Sayyidul Muslimin Ubay bin Ka'ab na Zaid bin Thabit wakamfahamisha kwamba hiyo aya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuisoma hivyo, bali kwa mujibu wa qiraa kinachosomwa makundi yatakuwa ni makundi ya Muhajirina na Ansar, lakini kuna kundi jingine alladhina tabauhum biihsan, ambalo kwamba ni wale hawakushuhudia mambo yale makubwa makubwa. Wote hawa makundi haya Mwenyezi Mungu amewatangazia kwamba radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Jambo la pili tulilobainisha katika aya hii ni kwamba Muislamu watakiwa kadri ya uwezo wako ujidhibiti na ujizuie usije ukazungumza heshima ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba wao walikuwa wamehifadhiwa na makosa, ni maasumin, hasha. Walikosea, walionesha ubinadamu wao, lakini nani atakayezungumza hayo? Tuachie wenyewe wanaochuoni kwenye vitabu vyao. Jambo la tatu la mwisho kwamba aya hii ni aya pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefuta neno min katika qiraa tunachosoma sisi, bali imekuja jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Baada ya kumaliza hayo, kuna masala ya mwisho ambayo kwamba hatukuiongelea jana, ambao wanaizungumza wanaochuoni sana kwenye vitabu vyao kuhusiana na kadhia nani ambaye kwamba wa kwanza kuslimu katika Waislamu, nani ambaye kwamba alimwamini mtume wa mwanzo. Mwanachuoni Ath-Tha'labi amedai kwamba masala haya yana ittifaq mbele ya wanawachuoni kwamba wa mwanzo kuslimu ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mama yetu Khadija radhiyallahu anha. Yeye anasema huyu ndio wa mwanzo, na kwamba khilafu iliyokuwa mbele ya wanawachuoni fima huwa ni nani ambaye kwamba aliyeslimu baada ya Khadija, haiko kwamba nani wa kwanza kuslimu, bali yeye amedai wa mwanzo kuslimu ni mama yetu Khadija ummi almu'minina radhiyallahu anha. Lakini kuna baadhi ya wanaochuoni kutokamana na khilafu kubwa iliyokuwepo, wako waliodai wa mwanzo ni Abu Bakar, wako waliodai kina Zaid bin Haritha, wako waliodai ni Ali bin Abi Talib. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ishaq bin Ibrahim bin Rahawaihi, huyu Amejitahidi kuzikusanya hizi khilafu za wanaochuoni kuhusiana na nani wa mwanzo kuslimu, akaweka kwenye makundi, na hiyo ndio ambayo kwamba tutakiwa sisi tuizingatie kwamba katika wanawake wa mwanzo kuslimu ni Khadija radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika wanaume ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na katika watoto Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, na katika mawali ni Zaid bin Haritha, na katika watumwa Bilal bin Rabah. Na hii ndio kauli ambayo kwamba itakuwa ni ya kati na kati. Baada ya kumaliza masala hayo, tukaelekea katika aya inayofuata, aya nambari 101, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini wa Madina wasije wakabweteka, watambue kwamba wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun, kwamba bado pembezoni mwenu nyie watu wa Madina kuna baadhi ya mabedui ambao kwamba mwaishi karibu nao, nao pia wana sifa ya unafiki. Tukaelezea unafiki ni maradhi, lakini kwa yule anayefanyiwa unafiki ni afya kwake yeye. Kisha Allah akasema wa min ahli almadina, na katika watu wa Madina vile vile, sio mabedui tu ambao kwamba mnaodhania kwamba watakuwa ndio wanafiki, wapo pia min ahli almadina qaumu ambao kwamba maradu ala nifaq, wao wamekuwa wataalamu mno katika kuficha ule unafiki wao, kiasi ya kwamba wewe huwezi kuwajua Muhammad na kaumu yako. Mtaishi nao, watakuwa wanazunguka na nyie asubuhi na mchana na usiku, lakini wao maradu ala nifaq. Kisha Allah anamwambia mtume wake, la ta'lamuhum, wewe huwajui hao watu kabisa, kwa sababu wao ni wataalamu katika unafiki wao. Lakini anamwambia nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua wote, tumekudhihirishia tu baadhi yao. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, utawajua kutokamana na alama zao, lakini wote huwezi kuwajua. Nahnu na'lamuhum. Mwanachuoni Ibn Kathir wakati anaifasiri hichi kipande hichi, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, akanukuu maneno muhimu ambayo kwamba kwenye zama zetu hizi yanafanya kazi mno sana. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa bado kuna watu wewe huwezi kuwajua, sisi tuwajua, sisi tu hawao. Kanukuu maneno anasema kwamba Qatada wakati anaifasiri aya hii kazungumza maneno ye Ibn Kathir akanukuu. Qatada anasema ma balu aqwamin, mbona kuna baadhi ya watu yatakallafuna, wanajipa fujo, wanajikalifisha, wanajihinisha, wanatumia misuli mikubwa. Yatakallafuna katika ilma nas, kuwajua watu, huyu ni mtu wapi, huyu ni mtu wa peponi, hau ni mtu wa motoni. Kuna watu wanapata tabu sana kutaka kuyatia makundi fulani kwenye moto na makundi fulani kwenye pepo, wanapata tabu sana. Anasema huyo Qatada, ma balu aqwamin yatakallafuna ilma nnas, kuwajua watu. Kwani watu wanapata tabu hivyo? Wanasema fulanu fil janna wa fulanu fil nar, fulani yule peponi na fulani huyu yuko motoni. Fa idha sa'alta ahadahum, lau kama utamwendea mmoja wao katika wale ambao kwamba wanatakallaf, wanajisumbua kuwagawanyisha watu, kuwaingiza wengine peponi na wengine motoni. Idha sa'alta ahadahum, ukimuuliza mmoja wao, an nafsihi, kuhusu yeye mwenyewe, wewe ni wa wapi? Mimi ushaniingiza uliponiingiza huko, sasa wewe je, ni mtu wa wapi? Ukimuuliza kuhusiana na nafsi yake, qal, huyo mtu huwa anajibu anasema la adri, sijui. Qatada anasema la amri, na apa, anta binafsika a'lamu minka bi ahwali nas, wewe nafsi yako waijua zaidi kwamba uko katika kundi gani kuliko unavyozijua hali za watu. Walaqad takallafta shay'an, na kwa hakika wewe umejikalifisha jambo, ma takallafahu al-anbiya'u qablak, Jambo ambalo kwamba mitume waliotangulia hawajajikalifisha nalo hilo jambo, kuwajua hawa ni wa wapi na hawa ni wa wapi. Wewe umejikalifisha jambo ambalo mitume waliopita kabla yako hilo jambo hasa hawakujikalifisha nalo. Qala Nabiyullahi Nuh, kisha ananukuu maneno ya Nabii Nuh wakati anawaambia kaumu yake, anawaambia qala wama ilmi bima kanu ya'malun. Mimi Nabii Nuh anawaambia kaumu yake, ma ilmi bima kanu ya'malun, mimi sina ujuzi wa elimu yoyote kujua kwamba hawa haya wanayoyafanya yatawafikisha wapi. Nabii Nuh anawaambia kaumu yake maneno hayo, anajivua kujua kwamba yeye huyu ni wa motoni au huyu wa peponi. Anasema qala wama ilmi bima kanu ya'malun. Kisha akanukuu maneno mengine ya Nabii Allah Shuaib. Nabii Shuaib naye anawaambia kaumu yake, baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafidh. Hivi mlivyobakishiwa katika kheri alizokubakishieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kwenu nyie ikiwa kweli ni waumini, lakini mtambue, wama ana alaikum bihafidh, mimi sio mlinzi wa amali zenu kuzikagua wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi. Wewe unajikalifisha mambo sasa hivi ukawachukua hawa ukawaingiza huku, wale ukaingiza huku. Angalia mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanajivua kwamba wao hilo sio kazi lao wala sio walinzi wa amali za watu wao, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wewe huwajui Muhammad hawa watu, sisi ndio tunawajua. Sasa yule ambaye kwamba anajichukulia majukumu kama haya akajivisha, akawaingiza hawa kule, akawaingiza hawa huku, angalia jinsi watu wema walivyotangulia wakaifasiri Qur'an kwamba hiyo kazi hiyo mitume wenyewe hawakuifanya kazi hiyo, na bali lau kama utamuuliza yule mwenye kufanya kazi hiyo, yeye mwenyewe kuhusiana na nafsi yake hawezi kuizungumza yeye yuko wapi. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn, sisi hawa watu tutawaadhibu. Kabla sijakwenda hapo, Al-Qurtubi mwanachuoni mkubwa huyu, wakati anafasiri aya hii hii kwenye kipengele hichi hichi, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, akazungumza maneno akasema, wa hadha yamna'u, na hili jambo linazuia an yuhkama ala ahadin, kuhukumiwa mtu yoyote bijanna au nar. Alipofasiri aya hii akasema hii inazuia kumhukumia mtu yoyote kusema huyu ni wa motoni au huyu ni wa peponi. Wewe unachotakiwa fanya matendo yako mazuri, huku unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie na unamuomba rehma zake. Sisi tunasema siku zote Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye yeye ndio abal anbiya, ambaye yeye Mwenyezi Mungu amemtangazia kwenye Qur'anul Karim kwamba watakhadha Allahu Ibrahima khalila, kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya kipenzi. Allah alimkalifisha kazi, alimpa majukumu ya kujenga nyumba ambayo kwamba ndiyo tukufu kuliko nyumba zote zile kuwa ala wajhi al-ardh, kwenye ardhi hii ambayo ndio nyumba sisi tunaelekea al-Kaaba. Tunaelekea kila tukiswali, tunaelekea swala zetu tano, tunaelekea kule. Nabii Ibrahim ndiyo aliyofanya kazi hiyo ya kuijenga ile nyumba, yeye na mwanawe Ismail. Pamoja na utukufu wa nyumba ile waliokuwa wakiijenga, lakini maneno yao walikuwa wakiyasema wakati wanajenga nyumba ile, Qur'ani imetunukulia na ikatufanya kwamba na sisi tupate hofu pale tunapoyatenda matendo yetu, tuwe tunayafanya kama yale ambayo kwamba wameyafanya mzee huyu Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi assalam. Nini Qur'ani imetunukulia? Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail, Kumbukeni Ibrahimu na mwanawe Ismail walipokuwa wakiinua msingi wa hiyo nyumba tulioizungumza, maneno gani walikuwa wakiyasema? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah, tutakabalie hili tunalolifanya. Kazi wanaoifanya ni tukufu, lakini wao wenyewe ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana nafasi zao, lakini wanachokijenga kitukufu, lakini hawajajiamini bado, wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana taqabbal minna. Kwa nini? Angalia kibwagizo cha aya kinachomaliza, innaka anta as-sami'u, unazisikia zile nia zetu wakati twafanya matendo yetu, na al-alim, na unazijua. Haikumaliza chengine chochote, kuonesha kwamba nyie huenda mkafanya, mtahitajia sana hii dua, kwa sababu wakati mwingine mwafanya, wakati mwalianza lile tendo mwalianza vizuri, mna ikhlasi ndani yake, lakini katikati linaanza kuingia riaa na mambo mengine. Mjue innaka anta samiu alalim. Au mwalianza na riaa, lakini kuna mwisho linabadilika linakuwa zuri. Mujue yote innaka anta as-samiu alalim. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema sanuadhibuhum marratayn. Hawa watu ambao kwamba ni maradu ala nifaq, wamekuwa wataalamu katika unafiki. Allah anaahidi kwenye aya hii kwamba atawaadhibu mara mbili. Almufassirun, wafasiri wa Qur'ani, wakazungumza kwamba hizo adhabu watazoadhibiwa mara mbili ni adhabu gani? Wakasema baadhi ya wafasiri, adhabu ya kwanza ni hapa hapa duniani, kufedheheshwa, kama wale wanafiki tuliwaona wakatolewa msikitini na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, toka wewe fulani ni mnafiki, toka wewe fulani ni mnafiki. Ile ni adhabu ya mwanzo. Na adhabu ya pili ni kuadhibiwa kaburini. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, baadhi ya wanaochuoni wasema wataadhibiwa mara ya mbili. Ya kwanza ni hapa hapa duniani kwa kupewa mitihani mbalimbali, mitihani katika mali zao, watoto, kila kitu wanaingizwa kwenye mitihani. Swali linakuja sasa, kwani haya unayozungumza kwamba kupewa mitihani wao hapa duniani ni wao peke yao, mbona pia waumini ambao kwamba si wanafiki pia wanapewa mitihani? Jawabu kwamba mtihani unaposhuka kwa muumini yoyote, muumini amepewa mtihani, amefiliwa na kipenzi chake anachokipenda, au ameondokewa na yoyote, au amepatwa na chochote ambacho kwamba ni cha mtihani, basi muumini ule mtihani kwake yeye unakuwa ndani ukiwa na subra, ambao ndio sifa ya muumini, unageuka ule mtihani unakuwa na thawabu ndani yake na kuinuliwa daraja yake. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mtihani yoyote kwake yeye. Muumini akiumwa yuko pale kitandani, wewe ukajikusuri ukaenda kwenda kumsalimia yule muumini. Ukifika pale, neno la mwanzo unalomwambia tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ba'sa tahurun insha Allah. Unamwombea dua tahurun, kwamba ili hicho unachougua nacho ni safisho ya yale madhambi yako uliokuwa nayo. Tahur, utaondoka hapo ukiwa salama, huna madhambi yoyote. Bali wakati mwingine sio tahuru tu kusafishwa yale madhambi, inakuwa ni daraja unainuliwa, ilikuwa huwezi kufika kwa matendo yako. Allah anakuonja kwa mitihani, ili mitihani ile uweze wewe binadamu kuinuka daraja iliyokuwa kubwa. Lakini sasa wa hadha la yakunu, na hili haliwi isipokuwa kwa mu'min. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo sote twaijua, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu ya amri ya shani ya muumini, ya jambo la mu'min, mambo yake yote kheri. Akipatwa na mtihani husubiri, akipatwa na kheri ambayo kwamba ni neema imemshukia, anaona ni neema kwake, anashukuru. Na hili haliwi isipokuwa kwa mu'min.
Kwa hiyo yule kafir sanuadhibuhum marrataini, ataonjwa mara mbili kwa kupewa mitihani hapa duniani. Mitihani ile je, ataipokea kwa kufuru, lakini ataipokea kwa tabu na hana chochote ambacho kwamba anachokitarajia mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba kuna thawabu. Na ndio maana utawakuta wengi wao wanatoa mali zao nyingi katika njia ambazo kwamba Allah haziridhii. Matokeo yake yanakuwa nini? Mwenyezi Mungu anatunukulia kwenye Qur'anul Karim, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale ambao kwamba waliokufuru wanaendelea, yunfiquna, mpaka leo wanaendelea, yunfiquna amwalahum, mali zao, kuwazuia watu wasiingie kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fasayunfiqunaha, wataendelea kuzitoa, thumma takunu alaihim hasra, majuto, thumma yughlabun, kisha watashindwa, walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kwa hiyo mtihani wa mwanzo, adhabu ya mwanzo hawa mabwana wanaopewa hawa wanafiki, maradu ala nifaq, ni hapa hapa duniani, ambayo adhabu zao zitakuwa aina mbili. Adhabu ya mwanzo ni adhabu ya kutiwa kwenye misukosuko na mitihani, na adhabu ya pili, kalima ya mufassirin wengi waliofasiri aya hii wamekaribia kukubaliana kwamba ya pili ni kaburini. Walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar. Kaburini pale, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni pale pale kaburini, mtu aliyekuwa kafiri, mtu aliyekuwa hana imani, moto anawekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mambo hayaishii hapo, thumma yuradduna ila adhabin adhim, yuradduna ila adhabin adhim, kisha watarejeshwa. Ina maana jambo sio lao wao, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, siku ambayo kwamba tutawafufua wale wacha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa wako juu ya vipando vyao, wamepanda namna hii. Angalia aya inayofuata ndio hii, thumma turaddun wanasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Nasuq, kwamba vile wanasukumwa kama vile wanyama wanavyosukumwa kwenye nini, kwenye malisho na kwenda kunywa maji. Ila jahannama wirda la yamlikuna ash-shafaa, hakuna mtu ambaye kwamba anayeweza kwenda kuwatetea siku hiyo. Na wale wacha Mungu Allah atachowafanyia, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo itawekwa kwao karibu wala haitokuwa mbali, kiasi ya kwamba mambo yamehukumiwa, huyu ni wa peponi na huyu ni wa motoni. Wale wa peponi, uzlifatil janna, pepo imesogezwa, wanaingiza miguu yao, wako ndani ya pepo. Lakini iko kwa watu gani? Hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh, haya wameahidiwa ni kila ambaye kwamba ana sifa ya awab. Awab maana yake nini? Tumeifasiri jana, sio juzi hapa, tukasema awab, ukitaka uipate maana hii awabu utamu wake, ifasiri Qur'ani kwa kutumia Qur'ani wenyewe. Katika surati Sad, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wasbir ala ma yaqulun, kuwa subira nawe Muhammad, subiria ewe Muhammad, ala ma yaqulun, kwa yale wanaoyasema, watasema mingi. Wadhkur abdana Dauda dhal aid, na mkumbuke mja wetu Daudi ambaye kwamba aliyekuwa na nguvu. Innahu awwab, hakika yake yeye alikuwa ni awwab. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil'ashiyi wal ishraq, yeye tulimpa uwezo kwamba ilikuwa akisabih, akileta istighfar, na majabali pembeni analeta istighfar, akisema subhanallah, majabali nayo yanasema subhanallah. Yusabbihna bil'ashiyi wal ishraq wat-tayra mahshura, na ndege hivyo hivyo wamekusanywa kwa Nabii Daud, wanafanya tasbihi hivyo hivyo. Kullu lahu awwab, Wote hao walikuwa kwake yeye ni wenye kumtii. Kwa sifa ya mwanzo, wale ambao kwamba watakaosogezewa pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha ma tuaduna likulli awwab. Awwab maana yake mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa ambao kwamba ni wanafiki, wao hawana sifa hiyo. Ndio maana wao thumma yuradduna ila adhabin adhim, watarejeshwa kwenye adhabu iliyokuwa kubwa, adhabu ni nzito. Na ndio maana kwenye aya nyingine katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? Wattaqu yawman turja'una, na katika qiraa nyingine wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah, jiogopeni siku ambayo kwamba mtarudi au mtarejeshwa. Lakini hiyo siku ipo, wala haina shaka wala haikimbiliki. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alipoonekana kwamba ana huzuni, akiulizwa mbona hufurahi, maneno yake alikuwa akiyasema, kaifa an'amu wa qad iltaqama sahibu sur as-sur, vipi ni furahi ilhali yule ambaye kwamba anatakiwa apulize lile baragumu tayari amelitia mdomoni, anasubiri tu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lipulize alipulize, na akilipuliza hilo, fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, wote maisha yatakushia hapo hapo, tayari liko mdomoni mwake. Baada ya aya hiyo, aya inayofuata inasema wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, na wako miongoni mwao hao waumini na hao ambao kwamba wanafiki waliotubia wakaacha unafiki wao. Wa akharuna, na wako miongoni mwao waumini. Baadhi ya wanaochuoni wanaifupisha aya hii kwa waumini, wanasema haiingii kwa wanafiki kabisa, akiwemo al-Allama Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili, mufti wa Oman, anasema wa akharuna, wanaokusudiwa hapa ni waumini peke yao. I'tarafu bidhunubihim, wamekiri kwa madhambi yao, wakatubia kwa madhambi yao, wakasema tuna hili na tuna hili. Wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Kwa nini wamekiri hawa? Kwa sababu wamekusanya katika matendo yao, katika sahifa ya matendo yao, wana matendo mazuri na wana matendo yaliyokuwa mabaya. Asa Allahu an yatuba alaihim, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe hao kwa kule kwamba wametubia kwake. I'tirafu hapa inayokusudiwa kwamba wao wamekiri na kutubia kwa Mwenyezi Mungu kwa yale walioyafanya. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Wanaochuoni katika aya hii, huenda ikatuchukua majlisi ya leo nzima, wanasema hadhihi alaya, aya hii hapa, wa in kanat nazalat, japo kwamba imeshuka, fi unasin muayyanin, katika watu maalumu, illa annaha amma, isipokuwa aya hii itaendelea na itasangaa kwa wengine wote watakaokuja baada hao walioshukiwa mwanzo ni maalumu, itakuja paka kwa wengine kina sisi na nyie ambao kwamba watu wengine ambao kwamba wamekiri madhambi yao na wakakiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wao wana mazuri na wana mabaya. Mujahid, mwanachuoni mkubwa huyu, anasema hajaona aya kwenye Qur'an ambayo kwamba ina matumaini kwa umma huu kama aya hii hapa. Na wengine wanasema ni ile aya ya suratu Az-Zumar, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sasa ili turudi tuwajue hao ni kina nani aya hii imeshuka kwao, waliojuta wakakiri na wakaonesha majuto yao mpaka ikashuka aya hii ni kina nani, na msanga wao na mkasa wao ulikuwa nini mpaka yakawatokea haya. I'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Wanaochuoni wanasema aya hii imeshuka kwa bwana mmoja sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafahamika kwa jina la Abu Lubaba. Abu Lubaba huyu, ili kwanza tuujue mkasa wake mpaka akakiri na akaonesha majuto yake haya, kuna mambo lazima tuyachukue tupite nao mbio mbio juu juu kwenye sira, alafu ndo tushuke naye huyu Abu Lubaba. Hatuwezi kwenda kwenye historia moja kwa moja ya Abu Lubaba kabla hatujamshuka nini mpaka ikamfikisha ikamfanya huyu bwana aende akajute mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa 5 Hijria, sasa hivi tuko 1446, mwaka wa 5 Hijria, walikusanyana baadhi Mayahudi ambao wanafahamika kwa jina la Bani Nadhir. Hawa Mayahudi wa Bani Nadhir walitolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Walikuwa wanaishi pamoja na Mtume pale Madina, kina Salam na wenginao. Mtume aliwafukuza baada ya kuvunja ahadi. Lile tendo hawa Bani Nadhir liliwauma mno, wakatoka moja kwa moja wakawafuata watu wanaofahamika ni Makuraish. Wakawaambia Quraish, sisi tumewaandalieni kundi kubwa la Mayahudi, tunataka tu tusikie rai yenu na nyie upande wenu, mko tayari tumvamie Muhammad Madina? Quraish wakashauriana kina Abu Sufyan, wakaingia huku wakatoka huku, wakamwambia tuko tayari. Wale wale Bani Nadhir wakatoka wakenda paka kwenye Waarabu wengine wanafahamika kwa Ghatafan, wakawafuata nao wakawaambia tayari tuko sisi Mayahudi wa Bani Nadhir na tayari kuna Makuraish, tunasubiri rai yenu na nyie mtasema nini. Haikuwa isipokuwa kwa wao nao kulikubali lile jambo. Kwa hiyo yakakusanyika makubwa, mataifa makubwa wakati ule, Quraish, Ghatafan na Al-Yahudi. Watu waliokadiriwa idadi yao walifika 10,000. Wakaamua kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madinatil Munawwara kwenye mwaka Hijiria, mwaka wa 5. Zile habari zikavuja zikamfikia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wamekusanyana na wanakuja kukuvamia sasa. Ukumbuke hapo tayari Waislamu wameshashinda vita vya Badr na vita vya Uhud vimetoka ile suluhu tulioizungumza. Sasa hii sasa ni vita vya tatu, vita ambavyo kwamba vimefahamika katika historia, vita vya Ahzab. Nini maana ya Ahzab? Ni makundi yaliyokusanyana, Mayahudi, Makuraishi, Maghatafan, wote wamekusanyana. Na ndio kuna ile sura kwenye Qur'ani inaitwa Suratu Al-Ahzab. Mtume baada ya kupata ile taarifa akawakusanya masahaba zake, akawaambia jamani, kuna tukio hili na hili, kuna mabwana wanataka kutuvamia, mwasemaje? Leteni rai yenu. Mtume alikuwa hafanyi mambo bila kushauri masahaba zake. Wa amruhum shura bainahum, fanya shura baina yao. Masahaba, yeye ni mtume anashushiwa wahi, lakini ilikuwa shura, haendeshi jambo bila shura, kwa sababu kuna aya nzima inasema wa amruhum shura bainahum. Masahaba wakakusanyana. Walipokusanyana, akainuka sahaba mmoja kwa jina anafahamika kwa Salman Al-Farisi. Hakuwa Mwarabu yeye, ni mtu kutoka Furs. Akamwambia Rasulullah, ukiwa utaniidhinisha kuzungumza, nitatoa rai yangu mimi katika hili jambo. Amwambia, inna kunna bifaris, sisi tulipokuwa katika ardhi ya Faris, idha husirna, tunapokuwa tumepangiwa kuzungukwa kutaka kuja kuvamiwa, khandaqna, Tunachimba shimo la Khandaq, tunafanya Khandaq, shimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali rai ya Salman al-Farisi pale pale kwamba sasa washimbe shimo kwenye upande wa kaskazini mwa Madina, shamal ya Madina. Huku upande wa huku ni mawe matupu na upande wa huku ni mawe matupu. Na wale mabwana yale makundi ya watu 10,000 wote wanatoka upande huu wa huku, watakuja, lazima njia yao ni ile ile, hakuna njia nyingine itakayoingiza Madina. Kwa hiyo vita hivi vikafahamika kwa jina jingine, jina la Khandaq au jina la Ahzab. Ni makundi mengi. Jina la Khandaq kwamba Waislamu wakaanza kuchimba lile shimo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujiweka nyuma akajiona labda kwamba mimi ni kiongozi, mimi ni hivi. Yeye mwenyewe akawa yuko mbele katika kuchimba lile shimo. Wakati wako katika kulichimba lile shimo, Muhajirin na Ansar walikuwa wana maneno yao wanayozungumza. Wanasema, nahnu alladhina bay'u Muhammada, sisi ndio wale ambao kwamba tuliomchagua na kumkubali Muhammad ala aljihadi, juu ya kuipigania dini hii, ma baqina abada, muda wa kwamba sisi tuko hai basi tutapigana kuipigania dini hii na kumtetea mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiwaangalia namna hii kwa furaha, akiwasikia vile wanapozungumza, na yeye alikuwa akisema Allahumma innahu la khaira illa khairul akhirah, Mwenyezi Mungu hakuna kheri isipokuwa kheri ya wapi? Ya akhirah. Fabarik fil ansari wal muhajira, wabariki hawa ansari na wabariki hawa muhajira. Na njaa walikuwa ni kubwa mno zilizowakaba pale wakati wako katika kulichimba lile shimo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'sibu alhajara min aljuu, akifunga jiwe kutokamana na njaa ile iliyopata pale wakati wanachimba lile shimo. Yalitokea mambo mengi sana. Miongoni mwa yaliyotokea pale, masahaba wako wakati wapo wanachimba chimba lile shimo, wakakutana na jiwe ambalo kwamba hakuna anaweza kulivunja. Wameminyana na mashoka yao na manyundo yao, jiwe limetulizana. Wakamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilipiga lile jiwe nyundo moja tu, likapasuka lile jiwe. Akasema, hivi lilivyopasuka, naona mimi tumeifungua Shamu tayari. Akalipiga mara ya pili likapasuka, akasema naiona kwamba tumefungua Furs tayari. Akalipiga tena mara tatu, akasema naona funguo za Yaman tayari pia tumezifungua. Wanafiki wakazungumza maneno yao, wakasema kwamba Muhammad hana hata chakula na wenzie, anawadanganya wenzie kuhusiana na mambo ya Furs na mambo ya Yemen. Sasa wale wakaondoka kule, wakaja zao yale makundi makubwa, wakakita, wakasogea, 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 wakasogea mpaka wakafika ile sehemu. Hakuna vita vyovyote pale vilivyopiganwa, kwa sababu jamaa walilokutana nalo ni jambo ambalo kwamba Waarabu walikuwa hawajalizoea kuona shimo kama lile Khandaq, shimo kubwa adhimu. Kulitokea tu baadhi ya kupigana mtu mmoja kwa mmoja, kama vile Ali karramallahu wajha alipigana na yule bwana alikuwa akijisifu na ushujaa, lakini akamwangusha chini akamuua. Sasa wakati mambo yanaendelea vile, wale ikawa sasa hawana cha kufanya chochote, hawawezi kuingia kwenda kupigana nao, na nguvu la watu, jeshi limekaa pale, watu wachinja, wakila, wakinywa, wakishiba, hakuna vita vyovyote vinavyopiganwa. Akatoka bwana mmoja, yule kiongozi wa Kiyahudi wa Kibani Nadhiri, yule aliwafuata kwenda kuhamasisha watu, akenda akawazunguka Watu Mayahudi waliokuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanafahamika kwa jina la Bani Quraidha, wao walikuwa wako mgongoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akazunguka akaenda akawafuata. Na wale Bani Quraidha kiongozi wao alikuwa Ka'b bin Asad. Huyu Huyai alipofika kwa yule kiongozi wa Bani Nadhir akamwambia, sikiliza, mimi najua wewe uko na ahadi na Muhammad, kwa sababu hawa Bani Nadhir walikuwa na mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayeingia Madina kuja kutupigana, nyie msimame na sisi, msije mkampa njia ya kumuingiza. Kwa hiyo walikuwa na Mtume hawa Bani Quraidha lao ni moja tu, na hata katika haya mambo ya hivi vita hivi vya Ahzab walishirikiana baadhi ya vitu, lakini walipofuatwa na Myahudi mwenzao, yule kiongozi wa Bani Quraidha mwanzo alipomuona yule kiongozi wa Bani Nadhiri anakuja, ndio yule akawaambia wenzie, fungeni milango ya hisni yetu ile, lile ngome lao fungeni, msimruhusu huyo. Yule Huyai bin Akhtab akakaa chini ya hema, anamzungumzisha, anamwambia yule Ka'b bin Asad, amwambia innaka mru'un mash'um, wewe ni mtu ambaye kwamba mwenye hasara, huna lolote, mtu muoga wewe. Amwambia mimi nimekujia leo biizzi qaum, nimekujia na jeshi lililokuwa kubwa halina mfano wake. Yule Ka'b bin Asad akamwambia, wewe ndiyo mtu mwenye hasara, mimi niko kwenye mkataba na Muhammad, wala sijaona mpaka sasa hivi jambo lolote lenye kuashiria kwamba huyu mtu anaweza kuvunja ahadi na mimi. Naomba uondoke urudi zako, na hilo jeshi uliokuja nalo mimi sina mpango nalo, mimi niko chini ya Muhammad, nina mkataba naye. Yule bwana hakukata tamaa, Huyai bin Akhtab akaendelea kumrawid, kumrai, kumrai, kumrai mpaka yule bwana akaambia mfunguleni mlango aingie. Akaingia kwenye pango. Alipoingia kwenye pango la Bani Quraidha akamwambia, sikiliza nikwambie, hata ikitokea wale watu 10,000 wale, lile jeshi kubwa lilokuja likitokea halikupata muradi wake katika kumpiga Muhammad na kumwangusha, mimi sitotoka kwenye pango lako hili, yatakao kukuta wewe basi mimi vile vile yatanikuta, sitoki, mimi niko na wewe humu humu. Yule bwana baada ya kuona kwamba huyu kaonesha userious na kaonesha kwamba yuko makini, akakubali kuvunja ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akavunja ile ahadi, akaonesha nia sasa ya kuruhusu maadui wazunguke, wapande milima, wafanye hivi, wamzunguke Muhammad na wao huku nyuma waoneshe ishara. Kwa hiyo kutakuwa na jeshi liko upande wa mbele na jeshi upande wa nyuma. Qur'ani ikatunukulia tukio hili katika Suratul Ahzab katika mashhadi ya ajabu. Mwenyezi Mungu anawakumbusha waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Tunapopataka ni hapa, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Watu wako mbele yenu na huku nyuma jamaa washaonesha nia ya kuvunja mkataba, mmevamiwa juu na mmevamiwa na chini, nyoyo zilikuwa zinataka kuwatoka. Mtume alipopata ile habari pale pale akamuita Saad bin Muadh, kiongozi wa Kiaus, na akamuita mwingine Saad bin Ubada, kiongozi wa Kikhazraj. Akawaambia, sikizeni, nyie ndio mwaijua Madina vizuri, hebu nendeni mkawaangalie ni kweli haya yaliyotufukia kwamba Bani Nadhir, Bani Quraidha wamenuia kuvunja ahadi. Na mkifika mkilikuta kweli wale mabwana wamenuia kuivunja ahadi yao, kutupiga kwa nyuma na wale watupige kwa mbele, Naomba muniashirie ishara ambayo kwamba Waislamu wasije wakaifahamu, wengine wasije wakaifahamu mkawakatisha tamaa. Na ikiwa sio kweli hizi habari zilizotufikia, basi naomba munipigie kelele hasa, muniambie sio kweli, wale mabwana wako kwenye mkataba wao ule ule. Kina Saad bin Muadh na Saad bin Ubada wakaenda zao kule na watu wengine. Walipofika, walilolikuta kule ni kwamba Bani Quraidha ni kweli wako kwenye msimamo wa kuivunja ahadi yao vile vile. Wanaivunja ahadi na wanataka kumpiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi wale wajumbe wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine waliofuatana kwenda kule, wakamwambia yaliyosemwa ni kweli na wale mabwana wako hivi hivi. Sasa hali ndio kama hivyo, pressure imekuwa kubwa kabisa katika nyoyo za waumini. Atoka mtu aitwa Nuaimu bin Mas'ud radhiyallahu anhu, amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, mimi ni Muyahudi kama unavyonijua na nimeslimu juzi tu, hakuna anejua habari ya kuslimu kwangu. Niamrishe chochote unachotaka nifanye. Tayari watu wamekata tamaa, hakijulikani kifanywe nini. Huku kuna watu maadui na mbele kuna maadui. Mtume amwambia Nuaim, fanya unachokiona wewe, alharbu khudaa, vita ni mikakati na mipango. Nuaim atoka anakwenda zake moja kwa moja mpaka kwa Bani Quraidha. Yeye kaslimu, hajulikani bado. Agonga hema lile hisni lao, ngome lao, kokoko, afunguliwa, apanda juu. Mangome yalikuwa makubwa. Afika kule anamuuliza yule kiongozi wa Bani Quraidha, Kaabu bin Asad, amwambia wasemaje kuhusu mimi? Amwambia wewe ni mtu mzuri na wewe ni katika jamaa zetu na ni mshauri mwema. Amwambia mimi nataka nikupe rai yangu na naomba unisikilize. Amwambia toa rai yako. Amwambia waonaje hivi vita vikiisha na wale makundi hawakuweza kulivuka lile shimo, wakaamua warudi, wameshindwa na vile vita, wewe utakuwa na hali gani kwenye ngome yako na Muhammad hapa? Kweli aliahidiwa na yule kwamba tutakuwa na wewe pamoja, lakini yule ni mtu mmoja tu. Muhammad sasa wale kundi la wote Makuraishi wamerudi, Ghatafani wamerudi, Bani Nadhiri wamerudi, wewe utabaki vipi wewe hapa kwenye hili ngome lako na hichi kikundi chako kidogo? Jamaa akili ikamfikiria, akaona ni kweli nitakuwa na hali ngumu. Lakini wakati apewa ile rai na yule Muyahudi wa mwanzo mwenziwe, yeye alijua hapa leo hakuna kulala, lazima Muhammad ataangushwa, atapigwa, atapigwa tu. Sasa kifanyike nini? Amwambia ninachokiona sina zaidi ya wewe uombe watu 10 kutoka Makuraishi, uwaombe wawalete watu wao 10, kama wanataka wewe uwasaidie kwenye hivi vita, uingie kwenye hivi vita, waambie wakukabidhi watu wao 10, tena wale vigingi vyao wakuletee, wawe ni kama rehani, kwamba lau kama wao wataondoka kabla ya vita, basi na wewe hawa watakuwa unawachinja tu, utakuwa ni kama rehani, umedhamini maukifu yako. Jamaa akatikisa kichwa. Kaabu bin Asad akamwambia, hapo kweli umetoa rai, hawawezi kuondoka wale, wawache watu wao hapa, ina maana watakaa hapa hapa, lazima kieleweke tu, Muhammad lazima aangushwe tu. Kamaliza pale, akaondoka moja kwa moja akenda zake mpaka kwa Quraish, akawaambia, nyie Makuraish, hivi vita vitakuwa vitaendelea kama mpaka lini? Mtakaa hapa mpaka lini? Kwa taarifa niliyoipata mimi ya ndani, mimi si mnanijua ni Myahudi, wale Bani Quraidha wale Hawana mpango wa kushiriki kuivunja ahadi yao na Muhammad hata siku moja. Wao wako nao, bali ile ni hadaa tu, wamewaambia kwamba nyie wako pamoja na nyie, watamvamia Muhammad kwa nyuma na nyie mvamieni kwa mbele. Lakini wanachokusudia wao wavimalize hivi vichwa kwa vita kwa urahisi. Na wanachotaka kukifanya sasa hivi, wanataka wachukue watu 10 kwenu nyie wamkabidhi Muhammad, ili waoneshe ile taa yao ya Muhammad kwamba ni ya hali ya juu. Ndio hivyo. Ambia mimi nimesha nasiha, nimetoa nasaha, kama hamunisikii endeleeni na mipango yenu. Hakujaenda muda mrefu, anatoka mjumbe wa Bani Quraidha kutoka pangoni kule, kutoka kwenye lile hisni lao, ngome lao, moja kwa moja anakwenda zao mpaka kwa Quraish. Anawaambia hatuwaamini nyie, hamueleweki, mnaweza mkaondoka mkatuachia sisi matatizo na Muhammad na tushevunja ahadi yetu. Kama kweli mna nia ya kuendeleza hivi vita, twaomba watu 10. Abu Sufyani ndio yale ya Nuaim bin Mas'ud. Ugomvi umeingia, wale ni waongo tu, wataka watu 10 wamkabidhi Muhammad, lakini wanataka kuonesha taa yake kwake yeye, sio kama wataka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale ugomvi ule ulipoingia akaleta aya, anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu nyie masahaba. Idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim, tukawatumia rihan wa junudan lam tarawha, kapelekwa upepo pale kwenye kambi ya Kikuraishi na Ghatafani na Mayahudi wale waliokuwa kule mbele ya Khandaq, mahema yao yote yale yakaanguka anguka, inuka inuka. Jamaa wakasema hatuwezi tena kukaa hapa. Jeshi lile likaondoka likarudi zake. Vita vya Ahzabu vikaishia hapo. Mtume arudi zake nyumbani kwake, aweka silaha, aiweka chini tu ile silaha. Jibrili amjia, ambaye ya Muhammad, unaweka silaha chini wakati mambo hayajakwisha. Amwambia nani? Amwambia kuna Bani Quraidha, hujamalizana nao. Mtume azungumza maneno yake maarufu, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mtu yoyote swala ya asri isipokuwa ahakikishe ataiswali kwenye koo kule katika sehemu ya Bani Quraidha. Hapa ukija kifiqhi, masahaba walitofautiana. Kuna wengine ilifika wakati wa swala ya asri wakaamua kuswali, kuna wengine wakasema bwana, amri ya Mtume imesema tusiswali la asri mpaka tufike wapi? Bani Quraidha. Wa hakadha yakhtalifu annas, na hivyo ndio watu wanavyotofautiana maneno. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asiswali mtu yote la asri illa fi Bani Quraidha. Yule akaelewa mmoja kwamba ile ni spidi tu, tumetakwa twende mbio. Yule akaelewa hapana, ile ni amri, tumetakiwa tusiswali mpaka tufike Bani Quraidha. Na wako walioswali la asri ilipoingia tu, na wako ambao kwamba hawakuiswali mpaka wakaingia Bani Quraidha. Walipokuja kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwatia aibu hawa wala hakuwatia aibu hawa. Sasa walipofika pale Bani Quraidha, ikakitwa kambi kwa muda wa siku 25. Wale mabwana wamejifingia kwenye lile ngome lao ndani, na watoto wao na wake zao na wanyama wao na kila kitu wako mule. Mtume akawaambia, hamna njia nyie, mwataka hamtaki, lazima mshuke kwenye hukumu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akawatajia hivyo tu. Wao ikawa hawataki kushuka kwenye hukumu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati wako wanakataa kwenye jambo lile, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awatumie Abu Lubaba. Akamwambia Rasulullah, wakamwambia Mayahudi, wakamwambia sisi bwana twaomba utuletee Abu Lubaba Aje kwetu sisi tushauriane naye kwenye hili jambo unayozungumza. Sasa Abu Lubaba alipotumwa kule, kuna jambo akenda akalifanya, ndio ikashuka aya hii, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Inshallah biidhnillah, kesho sasa tutaanza hilo alilolifanya Abu Lubaba wakati ameingia kwenye ngome ya Bani Quraidha. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat almuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi أجمعين والحمد لله رب العالمين.